Kwa majina anaitwa Okombo Hasman, mkaaji wa Bondeni, former player Bondeni Youth. Saizi nimekuwa kama coach. Game imekuwa poa, tuli expect kufika finali but mpira ndo hivyo. Tumemanage number 3, so I think number 3 is good for us for this tournament for this year. Mtu anajua mpira hudunda na expectations zetu na vitu zenye zina happen kwa ground ni vitu mbili tofauti. So jana tuli expect tutashinda, opponent wamekuja wamejituma zaidi yetu, so tunashukuru hatuku manage but we thank God. Season 3 obviously hakuna mwenye anaweza ridhika nayo, but we take it for this year. I think next season tutakuja well prepared, tuta prepare mapema. As we all know, tournament ilikuwa abrupt. Hakuna team I think yenye ilikuwa imejiprepare vizuri, so come next year tutakuja kama Ghetto Boys vizuri, team dua vizuri, tumejipanga and I believe tutafika finali na tutabeba. Ground I think iko sawa because kama player unafaa kuwa ready kucheza mahali popote, na hii ground venye this year iko na compared na last year, this year is much better, so siwezi sema ground ilichangia anything.
Kwa majina naitwa Joseph Kairu, kocha wa Kivumbini Estate. Tunashukuru kwa hii tournament venye Odak alipanga. Kama mnavyojua hapa kampuni hii ni out tumekuwa na tournament, lakini round hii ni kama tumekuwa tukitegemea sana wanasiasa wetu, lakini sasa tu kijana wetu mmoja alirudi akakaa chini akaona ni vizuri apange, hata kama pesa imekuwa ni kidogo ama matarajio yenye tulikuwa na expect, lakini kitu ya maana ni ile kutuleta pamoja, ndio kitu ya maana. Si hata tulikuwa tunaangalia pesa sana, hiyo togetherness. Kama mkiangalia hapo nyuma yangu, mnaweza angalia hata umati venye iko hiyo kikundi kuleta watu pamoja ni kitu ya maana sana. Sasa hope waheshimiwa wetu na viongozi wetu wameweza kuona na wamejifunza, si lazima watu wategemea hao. Sasa through sisi wenyewe tunaweza tengeneza kitu na ikuwe ni kitu moja tena poa sana kwa mtaa. Kulingana na nilikuwa nimejipanga expectations zangu na yenyewe nilikuwa najua round hii nitafika finali, lakini Mungu alikuwa na matarajio yake, ikakuwa venye ilikuwa jana. Pia playoffs umeona venye imekuwa, game imekuwa poa, tumeenda hadi penalties, tumepiga penalty karibu 10 10, lakini yote naambia Mungu ni asante. Next year atakuja tumejipanga vizuri tena na stronger.